Na lazima kila mtu, kama unataka kuwa mwanafunzi mzuri, uwe mtu ambaye ako na moyo wa kulipa gharama. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Mwathani arogocwo. Mwingine akamwambia Yesu, nitakufuata, lakini naomba tu unipatie ruhusa niende nikawaage watu wetu. Mwathani arogocwo. Niwaambie kwamba kuna mahali naenda, kuna mtu ambaye ninafuata. Lakini Yesu akamwambia namna gani? Hakuna mtu ashikae aliyetia mkono wake kulima, yaani mtu ambaye ameanza kulima na kisha anaangalia nyuma. Bwana atukuzwe. Huyo mtu hafai katika ufalme wa Mungu. Yeyote ameitwa na Mungu, yeyote anamfanyia Mungu kazi, akiangalia nyuma hafai kuwa katika ufalme wa Mungu. Hivyo ndivyo maandiko inavyosema. Bwana wetu apewe sifa. So wapendwa, usiku wa leo tutakubali kuacha yote kwa ajili ya Mungu. Tutakubali kugharimika kwa ajili ya hii kazi ya Bwana. Bwana atukuzwe. Yaani unaweza acha mambo yako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Naye Mungu anajua. Akisema hii mambo yote anajua. Na maandiko inasema ya kwamba usijisumbue na ile kitu utakula na utavaa nini, kwa maana wewe ni zaidi ya ndege wa angani. Bwana atukuzwe. Usije ukajisumbua. So ukigharimika kwa hii kazi ya Bwana, naye Mungu atashughulikia maisha yako. Hautalala njaa wala hautaenda uchi wala hautafukiwa hata nyumba. Watoto hawatakosa kusoma kwa sababu umekubali kufuata Kristo na moyo wako. Haleluya. Yaani umehesabu mambo yote kuwa ni hasara katika maisha yako, na hauwezi ilinganisha na ule uzuri ulio katika hali ya kumjua Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wetu apewe sifa. So usiku wa leo ni vizuri kila mmoja akaweze kujua kuna kulipa gharama katika jina la Yesu. Katika Wakorintho wa kwanza inasema namna hii 9, 1 Corinthians 9 and verse 12. Nikuonyeshe mambo mengine mahali pale. Paulo ameongea pale katika jina la Yesu. Tuanzie pale 11. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Bwana atukuzwe. Yaani Paulo anataka kusema namna gani? Yaani aligharimika. Yaani waligharimika kwa kupanda mambo ya kiroho ndani ya mioyo ya watu wa Mungu. So anauliza namna hii, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Bwana wetu apewe sifa. Yaani unaona ya kwamba kuna mtu amegharimika usiku na mchana kutafuta na kupanda mambo ya kiroho na kusaidia wengi katika maisha yao, lakini ikifika ni vitu vyake vya mwilini kuvitoa agharimike nazo katika ufalme wa Bwana. Watu wengi wanaonaka shida sana, lakini hawajui ya kwamba kuna wengine waligharimika kwa kupanda mambo ya kiroho katika maisha yao. Bwana atukuzwe. Maandiko inasema ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi, lakini hatukuutumia uwezo huu, bali tuyavumilia mambo yote tusije tukazuia habari njema ya Kristo. Hamjui ya kuwa wale wazifanyazo kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu. Wale wanafanya kazi katika hekalu wanakula vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa fungu lao katika vitu vya madhabahu. Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Bwana wetu inue sana. Na njia nyingine ni kusema ya kwamba Huwa tunagharimika. Bwana wetu ainuliwe sana. Huwa tunagharimika. Na maandiko inasema ya kwamba angalia mtumishi wa Mungu ambaye halali akishughulikia maisha yako, akikuombea, akipanda mambo katika maisha yako. Mtu ambaye alikuwa mbaya katika kupandwa mambo ya kiroho anakuwa mtu mzuri, alafu akibarikiwa. Je, kwani ni neno gumu? Haleluya. Tukiyavuna yale mambo ya mwilini kutoka kwako. Bwana wetu ainuliwe sana. So kugharimikia kazi ya Bwana ni kugharimika, ni kujikana katika mwili wako na kutoa vitu vyako katika ufalme wa Mungu. Mungu akiwa mbinguni anaona ukiwa mwanafunzi mwema katika jina la Yesu. Bwana wetu ainuliwe sana. Lakini usiku wa leo ni wangapi wanaweza gharimika? Haleluya. Ndio naona sio wengi wanaweza asha usingizi. Bwana atukuzwe. Hawataki kugharimikia na wanataka Mungu awabariki. Bwana wetu ainuliwe sana. Hatuwezi fanana na wao, kwa maana hii ni gharama kubwa ambaye tunalipa usiku wa leo, naye Mungu atatukumbuka, atatushughulikia. Kwa hiyo lazima tujikane, no nginya twirege andu a Ngai angĩkorwo turenda gũtuĩka arutwo ega a Kristo Mwathani Jesu, lazima tujikane. Bwana wetu ainuliwe sana. Lazima kila mtu akubali kumpenda Bwana na moyo wako na mawazo yako na uwezo wako na nguvu zako. Nguvu zako ni vitu Mungu amekupatia, umpende Bwana na hizo vitu. Bwana wetu ainuliwe sana. Usiwe kama ile kijana mali yake iliguzwa wakakosana na Kristo mwana wa Mungu kwa sababu ya kuguswa kwa vitu vyake. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩtwĩharĩirie kũrĩha ngarama nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Lazima tulipe gharama ya kuomba, lazima tulipe gharama ya kujitolea kwa kazi ya Bwana, ya kufanya kazi ya Mungu, ya kuutangaza ufalme wa Bwana. Watu wengi wakaweze kujua, tugharimikie ufalme huu. Mwathani arogocwo. Mpaka tujenge kanisa ni kugharimika. Kanisa kujaa ni kugharimika. Bwana wetu ainuliwe sana. Kuna watu wanajinyima usiku na mchana kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya familia. Kuna watu wanajinyima, wanagharimika usiku na mchana. What about us? Hatutaki kugharimika kwa hii kazi ya Mungu. We must pay a good price. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Lazima tukubali kulipa gharama katika jina la Yesu. Bwana wetu ainuliwe sana. Ndiposa tumesema ya kwamba is to put aside everything that is apart from God, ndiposa tuweze kupokea wokovu wake katika jina la Yesu. Bwana wetu ainuliwe sana. Are we going to change? Hallelujah. Tutabadilika wapendwa, kuanzia usiku wa leo. Usione mambo yako ni ya muhimu sana kuliko mambo ya Mungu. Mwathani arogocwo. Ndio Mungu akuhesabu wewe ni mwanafunzi mwema na wewe unafaa kuwa katika ufalme wake. Haleluya. Kwa hivyo kuna mitihani. Kuna mitihani inakujaga kwa maisha, na yote inakuja ukihitimu unafanyika kuwa mwanafunzi mwema, na ni katika hali ya kulipa gharama. Haleluya. Hata ukitaka kuenda klasi nyingine lazima ugharimike, ufanye mtihani, upite ama uanguke, uingie katika hatua hiyo ingine katika jina la Yesu. Bwana wetu ainuliwe sana. Si tusimame na miguu yetu mbele zake Bwana, tuweze kumwambia Bwana aweze kutusaidia katika jina la Yesu, ili tuweze kulipa gharama katika ufalme wa Bwana, in Jesus mighty name. Hallelujah. Amen. Ningependa tukaweze kumwambia Bwana, Baba wa mbinguni, usiku wa leo tumekuja mbele zako, tumesikia neno lako Bwana, tunatamani Bwana wa mbinguni kulipa gharama katika ufalme wako. Si mumesikia na mumeona kuwa mwanafunzi wa Yesu sio hivyo tu, sio kuokoka ati useme ya kwamba mimi nimeokoka, mimi ni mtoto wa Kristo, mimi nitafika mbinguni. Hapana, kuna gharama tunastahili kulipa ndio tufike mbinguni, Ndio tuwekwe hiyo taji, ndio tuingie kwa ufalme wa Bwana. There is a price. Hallelujah. Lazima uhesabu mambo yako, ile unapenda uihesabu ya kwamba ni hasara. Bwana wetu ainuliwe sana. Usiyawekelee sana zaidi ya kuwekelea. Na hii neno ile siku tutaishika vizuri, ya kwamba tafuta ufalme wa Mungu kwanza, mengine utazidikishiwa. Wakati huo tutajua ya kwamba Mungu wako pamoja na sisi. Mwathani arogocwo. Si kila mmoja akaweze kufungua kinywa chake, na usikubali kunyamaza. Ni kujitetea, unajitetea usiku wa leo katika ufalme wake Bwana, ukimwambia Bwana Mungu, natamani kulipa gharama ya ufalme huu wako Bwana, natamani kufanyika mwanafunzi wako Bwana, kwa maana tumeona ya kwamba lazima mtu ajikane, lazima mtu akatae, ahesabu mambo yote kuwa ni hasara, ndio aweze kufanyika kuwa mwanafunzi wa Mungu. Ambia Bwana akusaidie. Baba, katika jina la Yesu, nimekuja mbele zako usiku wa leo Bwana, kwa ajili ya neno lako ambalo umetunenea katika jina la Yesu, ya kwamba ni lazima Bwana tujikane, lazima Bwana tulipe gharama kwa ufalme wako katika jina la Yesu. Tunataka kuinuliwa na Bwana, tunataka kuenda mbali, tunataka kufanikiwa, but my God, my Father, my God, natamani Bwana, oh my Father, unisaidie kulipa gharama kwa jina la Yesu, nikauchukue msalaba wangu katika jina la Yesu. Bwana wa mbinguni, niweze kutembea na wewe, niweze kukufuata Bwana katika jina la Yesu. Kuna kazi Baba twastahili kuifanya katika ufalme wako, ndio tuweze kupokea. Kuna hesabu ambayo tunastahili kufanya ndio tuweze kuingia katika ufalme wako. Tunaona wanafunzi wako na mitume wako Baba walilipa gharama ya kutukanwa, walilipa gharama ya kuonewa, wengine wakauawa, wengine wakateswa, wengine wakaumizwa, wakalipa gharama, na siku ya leo wanangojelewa Baba kulipiziwa katika jina la Yesu. But they are waiting upon us. Mungu wa rehema, katika jina la Yesu tusaidie Jehova, tuonekanie Mungu wa rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tusaidie Baba kujikana Mungu wa rehema na kuhesabu mambo yote kuwa ni hasara, kama vile Paulo anasema alihesabu mambo yote Baba wa mbinguni kuwa ni kama mavi, haiwezi kulinganisha na ule uzuri wa kumjua Kristo katika jina la Yesu. Baba, tupatie neema katika kila gharama ambaye tunalipa Bwana katika jina la Yesu. Wengine tayari Bwana tumelipa gharama, tunataka kubarikiwa, tunataka kuinuliwa, tunataka kuongezeka katika jina la Yesu. Hata hapa kanisani tusaidie Bwana kulipa gharama katika kuomba na kujitolea kwa jina la Yesu. Bwana uliye hai, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Unastahili Bwana, pokea sifa Mungu, pokea utukufu Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Jehova, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu wa ajabu. Saidia watu wako, saidia watu wako Bwana, saidia watu wako Baba, tuwe willing kulipa gharama katika jina la Yesu. Wakati uliambia wanafunzi wako na wana makutano wengi Mfalme, waweze kuwashukia baba zao, waweze kuwashukia ndugu zao. Baba wa mbinguni, ulikuwa unatafuta mioyo ambayo iko na uwezo wa kugharimika, walio na willing, my Father, katika jina la Yesu tusaidie hata nasi Bwana, tuonekanie usiku wa leo katika jina la Yesu. Mahali hapa tutajitolea, kazini mwako tutajitolea katika jina la Yesu. Bwana, mkono wako utakuwa juu yetu katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana katika jina la Yesu. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Kila mmoja akainue mkono wake juu usiku wa leo katika jina la Yesu.
Kwa kuwa Mungu wetu ni mwema. Inua mkono wako juu mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, twainua mikono yetu juu mbele zako Mfalme. Tumewekelea mambo yetu sana zaidi ya kazi yako Mungu, zaidi ya ufalme wako Bwana, na tunahitajika kulipa gharama, tunahitajika kujikana na kuchukua misalaba yetu ndio tufanyike kuwa wanafunzi. Naomba usiku wa leo, kwa maana umetunenea na umekubali hawa watu wako wasikie hilo neno, naomba Bwana uwasaidie waweze kulipa gharama, waweze kugharimikia kazi yako Bwana, waweze kugharimikia vipawa ambazo umewapatia katika jina la Yesu. Wasiwe na ushungu wa kugharimika Bwana, bali ninakuomba neema yako ishuke juu yao Mfalme, kwa maana tunastahili kugharimikia ufalme wako na ile taji ambayo umetuwekea katika jina la Yesu. Na waombea baraka, na waombea neema, na waombea nguvu, na waombea uwezo, hata wale hawako mahali hapa wafikiwe na ujumbe huu ya kwamba tunastahili kulipa gharama kwa ufalme wa Bwana, kujitolea vitu na mali yetu Bwana na fedha zetu, kutoa mili yetu kama dhabihu Bwana kwa ajili ya kazi yako Bwana. Tusaidie katika jina la Yesu, tusaidie. Linaweza kuwa ni jambo nzito, lakini lina baraka katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, wengi wamelipa gharama, naomba ukawakumbuke, naomba ukawabariki, naomba ukawainue, naomba ukawatende mema katika jina la Yesu. Bwana ni asante Bwana, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako liabudiwe. Tunakupenda Bwana kwa sababu ya kutunenea, tunakuinua Bwana hata tunapoendelea na huu mkesha usiku wa leo. Naomba Mwenyezi Mungu ukazidi kutupatia neema, ukazidi kututembelea katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Mungu awabariki, awatende mema, awazidikishie neema yake katika jina la Yesu. Haleluya. Najua ya kwamba tunaweza keti.